Unyama, mambo vipi?
Uko poa?
Kheri.
Bana, kwanza tusanue kwanza.
Yeah.
Mwaka huu kwako umeanzeje na mwaka 2021 kwako uliufungaje?
Tulifunga poa na vibe pale Palm Village, tulikuwa tuna event ya kusikiliza high school album. Yeah, tumefungua poa, so far so good. Tuna event unaona inakuja, tuna mikoa tofauti tofauti, tuna ngoma zimetoka. Ya binafsi nimetoa ngoma na Jocelyn Conboy pamoja na Country Wiz imetoka leo ngoma inaitwa Niite. Umeona Kondeboy ametoa Mwaka Wangu, ametoa Umoyo, IBRAAH anakuja na album, so we good.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Sikupata nafasi ya kujua safari yenu ya Marekani ilikuwaje. Experience ambayo umeipata kule, kitu ambacho umegain kule, 7M nisanue. Safari ile umeongeza kitu gani kwenye career yako?
Wealth, connection kubwa, exposure, kufanya event kama Wana Africa New York, kufanya kama event ambayo tulifanya Afro Nation ambayo tulifanya Vegas.
Yeah.
Yani event ambayo inachukua wasanii wote karibia A-list wote wa Africa. So mimi kuwa kwenye ile stage ku link up na ma DJ wakubwa pia ambao wanafanya poa duniani ilikuwa ni big opportunity to me.
Okay.
So safari ya US ilikuwa ni successful sana kwangu. Yeah.
Sawa. Lakini pia hapo tunamuona kuna tulikuwa na IBRAAH.
Yeah.
Na IBRAAH tunafahamu kwa Tanzania ni msanii ambaye ana umri mdogo sana kwenye game.
Yeah.
Like kitu ambacho watu wengi walishangaa sana. Tupe experience yako namna ambavyo ulimuona IBRAAH ana perform na nini, USA yake ilikuwaje, nawe kama DJ ulimuonaje IBRAAH kule?
Yeah, ndo IBRAAH kwa kile kitu ambacho alikifanya na kupata nafasi ya kwenda kule ilikuwa ni opportunity kubwa sana ambayo watu wengine pia ni ngumu sana kuipata. Hiyo ndio maana ya record label. Record label inakupa connection ambazo saa nyingine ukiwa mwenyewe ni ngumu sana kuzipata hizo. Alafu pia watu wanaweza wakashangaa bora kuna wasanii labda wamekuwepo kwa muda mrefu lakini hajapata hiyo nafasi ya kwenda Marekani, lakini IBRAAH na mwaka mmoja miwili kwenye game ameweza kufika pale. Hiyo ni kawaida kwa sababu hata kuna namna ambavyo mzazi wako ama ndugu zako wa karibu, namna ambavyo wali struggle kuipata milioni 1 yao ya kwanza, na wewe ambao sasa hivi kuipata milioni 1 ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi kulingana njia nyingi zimefunguka, mziki umekuwa, kuna vitu ambavyo vinawezekana kirahisi zaidi na huko nyuma labda ingekuwa ngumu. Kwa hiyo ni ukuaji tu.
Sawa. Umezunguka kwenye Afro Nation nyingi sana.
Yeah.
Zilikuwa ni show kubwa ambazo zinafanyika Dubai, sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Like this time tuna Carnival hapa Tanzania. Wewe kama DJ una siku mbili za kuweza kuonyesha mashabiki kitu gani ambacho uko nacho.
Yeah.
Unaahidi nini kwenye Carnival hizo siku mbili za bure kabla kuperform wa wasanii ambapo kwenye list hii?
Yeah, kwa hizo siku mbili za kwanza mimi sita perform kiukweli.
Okay.
Lazima tupeane nafasi. Kuna DJs wengine ambao ni upcoming wanahitaji kupanda kwenye hizo stage namna hiyo. Kuna wengine DJs pia wapo wangependa kushiriki pia, itakuwa ni time yao pia. Mimi nitashiriki kwenye the main event pamoja ya the main event ambayo ndio nitashiriki sasa, lakini za kwanza hizi lazima tupeane nafasi na DJs wengine ambao labda wanahitaji hizo opportunity.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Watu wanajiuliza sasa hivi hatujamuona kwenye ile listi ya HBABA, maybe haukuhusika kabisa kwenye kutengeneza listi, lakini huoni kama kutokuwepo kwa HBABA kuna pengo linakuwepo pale Konde Gang?
Kutokuwepo kwa HBABA pale, labda management kuna namna umesema kwa bado list inaendelea, labda watamtaja huko mbeleni au anaweza katokea kwenye stage kama surprise, ama umeona labda watamtumia kwenye event nyingine, kwa sababu event sio moja tu. Kuzingatia kuna event ya Mwanza, labda anaweza kalala kwenye list ya Mwanza au mikoa mingine itakayoendelea. Yeah.
Okay, sawa. Boss, namaliza basi. Nimekuelewa basi. Tumeona kwenye fresh ba. HBABA sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye hayupo tena Konde Gang, na tayari Baba Levo naye ametoa tamko kwamba vipi kama Diamond anamtaka DJ wa Harmonize official, yuko tayari kuchukuliwa. Uko tayari kuja WCB kama ambavyo HBABA ameondoka?
Baba Levo ni kichaa yule, achana naye. Ya, sidhani kama kuna hiyo nini hiyo, mimi sina mpango kutoka Konde Gang kwenda sehemu nyingine yoyote. Sawa, yeah.